Uwe mtoto, usinichezee akili yangu kabisa. Yaani hakuna utakachoongea mimi nikakuelewa. Umenielewa? Mke wangu mimi sio chizi. Hawezi kukusingizia wewe. Atapata faida gani akikusingizia wewe? Nataka uelewe kitu kimoja Ana. Kuanzia leo, sitaki uje nyumbani kwangu. Sitaki ukanyage hapa. Hata pua yako nisiione hapa. Umenielewa? Na ukienda kinyume na hapo, usinione mimi mbaya. Nitakuharibu kabisa.
Baba, sijafanya lolote mimi. Baba Lucy, mume wangu, mwache mtoto, kashakuelewa. Sawa. Afu usimwombe maneno makali kiasi hicho. Ni binti yako yule. Lucy mwanangu, msamehe baba yako. Sawa. Ana hasira tu. Na maneno yake hayo kwamba usikanyage hapa, usichukulie serious. Sawa. Hapa ni nyumbani kwenu, karibu muda wowote.
Unaona? Unaona mke wangu? Ndio maana nakwambia huyu mtoto sitaki akanyage hapa tena. Ana kiburi sana. Umemwongelesha mpaka kujibu. Angekuwa mtu anajutia kosa lake, angeomba msamaha. Lakini kafungua mlango kaondoka. Sitaki kumuona hapa. Na hiyo ni oda kutoka kwangu. Mimi ndo baba mtoto na mimi ndo nasema sitaki kumuona. Nadhani umenielewa Mama Lucy.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Basi punguza hasira. Lakini mimi sikukwambia ili ugombane na mtoto. Baba Lucy, nilikueleza tu kwa sababu nilikwazika. Kumfukuza mtoto wako mwenyewe mimi ndio utanipa lawama. Sawa. Sijui watu watanionaje.
Watu watakuonaje? I don't care. Wewe ni mke wangu, ni haki yangu kukulinda kwa wanao kushushia heshima, haswa kwa hawa mabinti. Sitakubali kabisa. Sawa, kuwa na amani.
Ah, sawa mume wangu. Ngoja basi nikulete kifungua kinywa. Oh, karibu sana, karibu. Nikuhudumie nini? Naomba chungu kimoja na cha saizi ya kati, lakini na nyanya na karoti basi. Sawa, karoti za shilingi ngapi na nyanya za shilingi ngapi? Nataka kila moja iwe 1000 moja. Kwa hiyo nyanya za 1000 na karoti za 1000. Na pia chungu nataka kile cha kati tu. Karibu tena jamani, karibu. Asante sana, asante kwa huduma yako nzuri. Nitajishikiza hapa mpaka hapo hela yangu ya mafao itakapotoka. Ana mjukuu wangu, vipi maendeleo? Kuna mwanga wowote kwamba mamako ataanza tiba hivi karibuni? Hapana, kwa kweli bibi, hapana. Nisiwe muongo wala nikakutia moyo kwa kitu ambacho hakipo. Nimefuatilia lakini bado nimepiga kalenda mpaka miezi mitatu ipite, ndio niandikie barua ya kwenda kufuata hizo pesa zangu za akiba. Hali ni hivyo bibi. Kilichobaki tuombe Mungu aendelee kunyosha mkono wake. Na kuna kakiba nilikuwa nacho nimekafungua kagenge pale sokoni, nauzauza nyanya ili tupate pesa ya kula bibi. Hali ndio hiyo. Sasa kama hali ni hivyo Ana, na unajua kabisa. Hebu angalia hali ya mama yako jinsi inavyoenenda. Kwani usiende kwa baba yako?
Kipindi kile namfuata alikuwa na nia kabisa ya kusaidia. Nenda, usihofie mambo yaliyopita. Sawa, ili ni tatizo kubwa. Ukimweleza ataelewa tu. Ai bibi, tena usimtajie mtu huyo kabisa. Unajua kama nilienda kwake, nilijiongeza nikaenda kwake. Nimeenda mara ya kwanza sikumkuta. Leo asubuhi nimemdamkia. Amenitamkia maneno ya shombo machafu. Bibi, nitapambana mwenyewe ili nimtibie mama yangu. Nikishindwa nitaomba hata msaada. Nikishindwa nitaomba hata msaada kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, misikiti, makanisa, ili mradi tu mamangu apate tiba. Lakini sio baba yangu tena. Siwezi, siwezi kabisa. Jambo gani hilo mpaka umeingia kinyongo namna hiyo? Ni ngumu sana kukueleza na kuamini alichosema, lakini jua siwezi tena kwenda kwake kumwomba msaada. Ah, sawa. Muda huwa kwenda kumwona mama yako. Muda wa kuona wagonjwa umeshafika. Twende nikupeleke. Hapana bibi, siwezi kuingia hodini. Nitazidi tu kuumia na sina chochote cha kumsaidia mama yangu. I hope yuko vizuri. Mungu atamsaidia. Ngoja nirudi sokoni, maana nimetoka tu mara moja kuwaletea chakula. Ngoja nirudi, maana wateja ndo muda huu wa kuja sokoni mchana huu kwenda kupika. Oh, pole mjukuu wangu, unateseka kweli na hali yako. Hali kama utakiwa upumzike, lakini majaribu ndio kama hayo. Usijali bibi, mimi niko sawa. Sawa. Mume wangu, mimi naenda sokoni. Kuna baadhi ya vitu havipo hapa, nije niandae mlo wa mchana.
Sawa mke wangu, hamna shida.
Siana yule. Ina maana sasa hivi anauza sokoni? Nimuone vizuri nisogee. Habari. Mimi ni mtu mwema tu. Sawa. Nataka tu nikuwatoe kitu ambacho kinaendelea hapa sokoni kwenu na nyinyi hamjui.
Ha? Niambie kitu gani huko?
Kuna huyu binti mpya ameingia hapa katika hili soko. Kuweni naye makini sana. Kuweni naye makini. Sio mtu mzuri hata kidogo. Ni mshirikina mno. Mtashangaa mnauza ila zenu hamzioni. Au mtakuta mwenzenu anauza sana, nyinyi hamuuzi. Ndio vitu anavyofanyaga. Na hili sio soko la kwanza kuanza kazi. Kila anakwenda wanamfukuza, kila anakwenda wanamfukuza, sababu ya tabia hiyo hiyo. Sasa kuna sehemu zingine anaenda anakutana na wenzake wakubwa kuliko yeye. Kwa kinachotokea ni mageuzi. Kwa watahadharisha sana na mfahamu fika huyo binti. Kuweni naye makini.
Aha, sawa, nimekuelewa. Ndio maana tukaaje hapa sokoni. Sielewi kabisa biashara yangu imekumbwa na kitu gani. Tofauti na nilivyokuwa nauza mwanzo. Mwanzo nilikuwa nauza mimi hapa, yaani mpaka wateja na wakataa mwenyewe. Lakini sasa hivi wateja wangu wote wamehamia kwake. Sijui, yani umenifungua macho. Na hili sitalifumbia macho na kueleza. Ushahidi utakuja kuuona.
Kuweni makini na mfumbweni macho haya. Mimi naondoka, ila habari hiyo hiyo.
Huyu mjalana kanipiga kibao, kanipiga kibao.
Ana, kwa nini umempiga mke wangu? We mwanamke wewe,
Unajua nitakufanya kitu mbaya. Kwa nini umempiga mke wangu?
Derek, usinitishe. Huwezi. Na hujiulizi kwa nini nimempiga?